Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika siku hii ya leo ambapo tunapata nafasi ya kuomba maombi unapoianza siku. Maombi unapoianza siku. Na kile kitabu cha Mithali sura ya 27 mstari wa kwanza, maandiko anasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa siku moja. Maana hujui yatakayozaliwa siku moja. Siku ina uwezo wa kuzaa matukio, kuzaa mambo. Ndio maana maandiko anasema, kwa maana haujui yatakayozaliwa siku moja. Siku ina uwezo wa kuzaa matukio mabaya ya kutisha, na ndio maana kama mtu alipata ajali lazima awe alipata hiyo ajali lini, kwa sababu ilizaliwa kwenye siku. Na ndio maana kama mtu alipewa talaka lazima iwe ni lini, na ndio maana mtu kama alifiwa au mimba iliharibika lazima iwe ni lini, maana ile siku husika ndio ilipata nafasi ya kuzaa hayo matukio. Lakini pia kuna siku inaweza ikazaa matukio mazuri. Ndio maana kama mtu aliolewa au alijenga au alipata kazi au aliteuliwa, lazima iwe ni lini, ni siku hiyo husika ilizaa matukio. Imeandikwa, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Basi tupate nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante Yesu kwa rehema na uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya jana, ilikuwa ni siku ya baraka kwetu. Baba, umetutunza, umetulinda, ukatuhifadhi. Neema yako ilikuwa kubwa sana. Asante Yesu kwa ajili ya usiku ambao umeisha. Mungu, pokea sifa na heshima. Mkono wako ulikaa juu yetu, rehema yako ilikaa juu yetu. Asante tena Bwana kwa ajili ya siku nyingine hii ya baraka ambayo Mungu umetupa. E Yesu, ninakuja machoni pako e Bwana, nikiomba kwa ajili ya mtoto wako huyo e Yesu. Ninaomba e Bwana, mambo mabaya yasizaliwe katika siku hii yake katika jina la Yesu. Ninakataa hasara isizaliwe kwake, mauti isizaliwe kwake, utapeli usizaliwe kwake, kuibiwa kusizaliwe kwake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ninakataa habari mbaya isizaliwe na siku hii katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaiapisha hii siku kwa neno la Bwana ya kwamba haitamzalia mambo mabaya mtoto wako huyu, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaiapisha siku ya leo isizae taabu kwake, isizae ajali kwake, isizae hasara kwake, isizae taraka kwake, isizae huzuni kwake, isizae kufukuzwa kazi kwake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa e Bwana, kwa nguvu ya msalaba na uweza wa Bwana, mambo mabaya kwa watoto wake, mambo mabaya kwenye masomo, mambo mabaya kazini, mambo mabaya ofisini, mambo mabaya kwenye mashamba yake yasizaliwe katika siku hii ya leo. Nimekataa kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana. E Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninaomba tena Yesu kwa ajili ya mwanao huyu, kwa ajili ya siku hii ya leo. E Mungu, siku ya leo ninaiapisha kwa neno la Bwana, imzalie mambo mema mwanao, imzalie kupata, imzalie ushindi, imzalie furaha, imzalie habari njema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Siku hii ya leo ikazae mambo mema kwake. Siku hii ya leo ikazae baraka kwake. Siku hii ya leo ikazae ushindi kwake. Siku hii ya leo ikazae furaha kwake. Siku hii ya leo ikazae faida kwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeiamuru siku ya leo impe mambo mema mtoto wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninaomba Bwana, kaa pamoja na mwanao. Bwana umtunze, Bwana umlinde, Bwana umuhifadhi, umwepushe na hatari zote, umwepushe na mitego yote ya adui, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa ya kwamba Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ninaomba e Bwana, kila mitego ya adui aliyoandaliwa siku ya leo ninaiondoa, ninaitegua katika jina la Yesu. Mitego njiani, mitego kazini, mitego njia panda, mitego nyumbani, ninaitegua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umemtegea mitego katika maneno ili wamnase, umemtegea mitego katika kazi ili wamnase, umemtegea mitego katika imani. E Bwana uliyeumba mbingu na nchi, Ninakataa mitego kwenye familia yake, mitego kwa watoto wake, mitego kwa mume wake, mitego kwa mke wake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mitego iliyoandaliwa juu ya wazazi wake katika siku hii ya leo, ya Bwana, nimeiondoa hiyo mitego katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, fadhili zako na wema wako umfate mwanao siku hii ya leo. E Mfalme, fadhili zako na wema wako umfate huyu mwanao siku hii ya leo. Fadhili za Bwana, wema wa Bwana ukae juu yako siku hii ya leo. Fadhili za Bwana, wema wa Bwana ukae na wewe siku hii ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amani ya Bwana na ikuongoze, maana imeandikwa, mtaongozwa na amani ya Bwana. Ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika siku hii ya leo muongoze mwanao kila hatua anayopiga Baba muongoze, kila njia anayopita Baba muongoze, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usimwache Bwana aende peke yake, usimwache Bwana akae peke yake katika siku yote hii. E Bwana, mbingu zako zimfunike. E Bwana, mabawa yako yamfiche na hatari zote na uharibifu wote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu, kama uishivyo, usimwache mwanao, usimwache mwanao akaibika siku hii ya leo. Siku hii ya leo, e Bwana, likuze jina lake, mpe heshima, mtendee matendo makubwa, matendo ya furaha, matendo ya ushindi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamfunika na damu ya Yesu, yeye na watu wanaomtegemea. E Bwana, walindwe na damu yako, watunzwe na damu yako. E Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naiombea akili yake ikawe sawa sawa, mpe afya ya akili katika jina la Yesu. Asichukue maamuzi mabaya katika siku hii ya leo, aamue sawa sawa. Ninazuia makosa ya kuendesha gari, ninazuia makosa ya kazini kwake, ninazuia makosa ya kibinadamu katika jina la Yesu. Mungu msaidie, mikono yake, akili yake itende sawa sawa katika jina la Yesu. Ajali ya moto imezuiliwa, ajali ya gari imezuiliwa, ajali ya njiani imezuiliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, natangaza mwisho ya kwamba siku hii ya leo ataikamilisha kwa ushindi na furaha katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu na kubariki sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Chakula TV, basi pata nafasi ya kusubscribe channel yetu ya Chakula TV, lakini pia mtumie mtu mwingine haya maombi ili apate nafasi na yeye ya kuomba pamoja na sisi. Mungu akubariki sana, ninakutakia siku njema. Shalom, shalom.